Oh my goodness, guys, nimejiangalilia hizo nyumba za Marurui being demolished, guys, and for sure I have felt a lot of pain. Yani nimejieka kwa viatu za wale watu, mimi nikaona saa hizi mahali ningekuwa niko mochari. To
Mulisikia baba alituambia kuna safari ya Canaan. Mulisikia ama hamkusikia? Hiyo safari ya Canaan ni hii ya kwenda Singapore hii. Hiyo ya Canaan ndio hiyo. Nyinyi mnanielewa? Na kabla baba hajaondoka, tulikubaliana na yeye ya kwamba tutaondoa Kenya from a third world country to a first world country, and we have the plan.
be sincerely speaking, ningekuwa niko mochari. Hiyo time yenye wanaanza tu hivyo, mimi ningekuwa nimededi watu wangu. All those million zenye mtu amestruggle for years to put together na zinaharibiwa within one hour. One hour nyumba yote inakuwa imeangushwa chini. Guys, hizi shamba za pale Marurui inasemekana kuwa zile shamba zilikuwa za serikali. And I'm here asking myself, hizi si nyumba zenye zilijengwa na siku moja. And we all know that ukienda kujenga nyumba lazima unapeleka that nini kwa, like you have to go to the city council, okay, do some payment, okay, na kila mtu anaona unajenga, each and every person can see you are building, okay. Mbona hao watu waligoja until date hao watu wamemalizia nyumba zao ndio nyumba zinaenda? Kwani hii serikali hakuna watu wenye huwa wanaangalia hizi mashamba za serikali? Because right now if someone go to build my land, mimi niko na mashamba, niko na mahali hapa, niko na mahali pale na mahali hapa, okay? And each and every time kukiwa na kitu, mimi hata majirani wao wananipigia simu, wananiambia kwako kuna watu wameingia hivi, kwako kuko hivi, kwako you know. Mbona hii serikali haifuatilii mali yake? Okay? Ati mtu anajenga nyumba from scratch, guys, kujenga nyumba kama hiyo yenye kwanza tumeona ikiangushwa hapo, hiyo nyumba haki imeniuma. It don't take one month. Okay? Si ati ni nyumba utajenga na one month. Zile nyumba zimejengwa mpaka watu wameingia ndani, ndio wanakuja na court order na kuambia mtoke kwa nyumba, tutatoa tutanini hizi nyumba. Guys, I have felt so so bad. Mimi nikiremember if I'm seated here, pole. Oh, nimekaa chini nguo yangu imeraruka, don't worry. Don't worry about it. Last month, okay, I had some savings. Na hizo pesa kuna mahali nilikuwa naona tunasumbuana na jirani wangu, mahali nilikuwa na kashamba, and I decided to put a perimeter wall. Na let me tell you guys, mimi nimeenda nikaeka perimeter wall, uwaienda ukatoa mpaka ile shilingi yenye umejiekea, yani mpaka unabaki hauna hata hata. Nilitoa everything and I put in there. Saizi my friend, hata ukiingia kwa friji yangu sina sausage. And sausage, smoky, those are my favorite. Sina. Kwa nini? Because saving yenye nilikuwa nayo yote kwanza nilichukua nikaeka pale, na ndio umalizie juu nataka at least ufanye ile kitu umalizie, ndio at least you go to the next thing, okay? Unatoa chenye chote umejiekea, okay? Ndio utimize ndoto zako. Ukisema ati tuna grow, eh? Nchi ina grow because guys, the moment unaenda kununua zile material, kama huo mtu mwenye amejenga ile nyumba amelipa tax, watu wangu, don't forget that this person ameenda akanunua zile material, ile time yenye alinunua that rad, okay, akona huwa analipa KRA, okay. Kutoka hapo unapata kuna ile pesa yenye inaenda kwa nini, mnaitanga aje this oh my God, mbona nasahau. There is that amount goes to the government the moment Ile time yenye unanunua shamba, okay? And kutoka hapo kama ni kujenga, each and everything that you are going to buy, okay? Unakatwa tax, watu wangu, inaenda kwa serikali. Saa hizo wewe ati umejenga nyumba pale, unakuja kuambiwa ati umejenga kwa nyumba ya serikali, na hao watu ushamalizia kila kitu. You can't even sit down, my friend, eh? And talk about it, guys. Na shamba ni ya serikali. Kama hii shamba ni ya serikali, mbona hawakukaa na wale watu chini or have a conversation? Because guys, kama yani hakuna huruma hii Kenya, hakuna huruma, Hakuna huruma. Huyo mwanaume nimemsikia akiongea and I have felt a lot of pain. Kuna mwanaume hapo amesema, mimi nilitoka hapa nikaenda Afghanistan, na ndio hiyo pesa yenye nimekuwa nikihustle huko, si kuibia watu. Mimi nilienda nikahustle, nikatumia mikono yangu. I worked hard day and night with a lot of stress, with a lot of pressure, at least to do something, to construct a house, okay? To make a roof for my family. And now, here we are. The house is down. Guys, hebu niambie hiyo uchungu. Huyu mwanaume anasema watoto wameamka kwenda shule. Wakikuja, tunaenda wapi? Where are we going? Huku ndio sasa tumetoka kukodisha nyumba, tumekuja hapa ndio nyumbani, sasa tunarudi wapi? Where are we going? Guys, hiyo kitu yani mimi nimesikia tu imeniumiza roho. Imeniumiza. And pia kuna hii nini issue yenye nimeangalia, au watu wenye walikuwa wameandamana. Au watu wenye waliandamana wanasema ati ni Gachagua. Guys, mimi I don't support anyone. Actually, mimi si ati na support Ruto. Mimi hata akiingia two term ama aende hata 20 term, I don't care. Okay? I don't care. Hata kama ni Gachagua ataingia ama hataingia, mimi I don't care. Okay? Mimi sijali. Mimi nilisema tu juu hata hao watu ukiwachagua, mi I don't have that opportunity. Mimi sina hiyo opportunity. But mimi mwenye ataingia pale, I will support them where I can. Na wakikuja wakituibia, bado tu nitafeel tu nimeridhika. Wakikuja watengeneze nchi, nitafeel tu nimeridhika. Because mimi I have tried before na nikaona hao watu hakuna kitu wanaweza fanya. Saa hizi mtu unamchagua anaenda kujitajirisha yeye mwenyewe. So nilikuwa nataka kuwaelezea, si ati mimi napiga Ruto ama napiga Gachagua. Mimi siko side ya mmoja. But sasa hao watu wenye walikuwa wameandamana pale, wewe ukiangalia vizuri, hao watu wenye waliandamana walikuwa wanaongelelea Ruto, walikuwa wanafaa waongelele Ruto ama walikuwa wanafaa waongelele Gachagua? Okay? And the next thing ni ati mbona wakataja Gachagua wakisema Gachagua ndio anaenda kudemolish pale. Gachagua alituma aje nini, GS, nini hizi wanaitwa aje GSU. Alituma aje GSU pale waende waka keep security pale watu nyumba zikiangushwa chini. Guys, it's very painful. It's very painful. Au watu wamelipwa. Wamelipwa pesa wakaambiwa kujeni hapa. Mseme Gachagua. Wamepewa, mnapewa 500 guys. Hiyo 500 mtakula milele. Guys, mimi unajua kuna kitu moja saa hizi imenikasirisha sana na Wakenya. My friend, kama unachukua hongo, chukua hongo yenye iko na akili. Acheni tu kukua watu wenye hawana akili. 500, 1,000, 20K. Hiyo ni pesa yenye unaenda unafanya shopping hata haiwezi kupeleka mwezi mmoja, my friend. Unasaliti mtu ama unaongea uongo juu ya kitu kidogo, my friend. Don't do that. Acha Mungu, kama ni chakula huku anayo, sema mimi leo Mungu anibariki. Let me tell you guys, mimi nasemanga hata saa hizi lori ikianguka hapa imejaa shopping, I can't take anything. Vyenye tu labda mtu aniambie chukua nimekupe, well and good, na ikuwe ni mwenyewe, I will take. Okay? Lakini venye watu huwa wanaenda kuibia mtu, nakwambia hata kama ni mamilioni, mtu akiangusha milioni zake hapa, I will not go. I will not, I will be satisfied with what I have.
Okay? I will be satisfied kama ni kupewa, well and good, lakini kama si kupewa, ati mimi naenda kuibia mtu, my friend, that person have struggled the way I have struggled in this life. Mbona upewe 1,000 uende uongee kinyume na venye kunaenda? Wakenya nyinyi ndio mnaharibu, nyinyi ndio mnakuwa wasaliti wa hii nchi, nyinyi ndio mnafanya hawa watu watubebe vibaya. Tell me, these people are taking millions of money at home. Wamekuja na 200,000, mtu anapewa 1,000 1,000, alafu mnaambiwa mwende muandamane. Mkishaandamana na you are talking against what is happening. Wakenya, it's the high time tufikirie. It's the high time tufikirie kama watu, na sisi ndio tunajieka kwa shida juu hao watu wanatuangalia, wanatuona. Kama huyo ni yeye, yake imetendeka hivyo, yako ndio next. It's the high time we think twice. Guys, hizo nyumba zimeniuma sana. Mimi nikifikiria venye yaki nimecheka. Saizi sina hata 10 bob. Watu wangu, saizi sina pesa. Pesa zangu zote nimeweka kwa mjengo. Now I'm struggling again to make some money. Niende nijenge, niende nifanye kitu, alafu pesa zangu ziende tu hivyo. Hai, mi mnaweza nipeleka mochari asubuhi. Hai, Mungu awasaidie. May God help those people. Because guys, it's not easy. Hiyo nyumba yenye imeangushwa hapo, you think how many millions, how many millions wale watu wametoa pale. It's a lot. It's a lot. Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache. May God be with us. Amen.